Narudia tena kwamba sherehe hii imekubaliwa na Josefu kwamba atazindua nyumba kwa sababu Mungu ndiye amemsaidia akajenga.
Oyie siiyie nairorie oltung'ani otii ene, tapala nkirorot nimanaa tilaria ainyal irkulikae. Ore enda gari osarge loltung'ani, ore kunda tare neji inorkimpola, ore enda aji nejo ene Freemason, ore enda aji nejo ene Freemason. Iyie olalashe kimuti kirorita, iyie enkanashe kimuti kirorita, tapala nkirorot kinewuo sinirorita, amu ore Enkai ang isipat ing'orita, amu ore Enkai ang isipat ing'orita. Oi Enkai osotua taretoki olosho lang, oi Enkai osotua taretoki olosho lang. Irkulenyenak, inkera enyenak, oloishirita, Haleluya. Enkiba, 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 omarenge. Kanyoo sapi mpalikai tenedumunye Enkai osotua kaomonito ing'urie olosho lang. Iyie Enkai ai, Enkai nipaliki, amu ore enakop menkure enyorrakinoi, amu ore enakop menkure enyorrakinoi. Tenitum ninye toki nejo iltung'anak oyie kai etara. Iyie osotua lai elotii ene, ore Enkai ang esipa moltung'ani. Tenejo kincho metii oloibooyo, tenejo kincho metii oloibooyo. Irkulenyenak, inkera enyenak, oloishirita, Haleluya. Irkulenyenak, inkera enyenak, oloishirita, Haleluya.
Ya wanadamu. Huyu ni Mungu ambaye ndiye aliyefanya vitu vyote. Hata leo hivi tulivyo, Mungu ndiye aliyetuweka hapa tulipo. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu hakai kwenye nyumba zilizojengwa. Nyumba ya Mungu si hizi tunazojenga. Nyumba ya Mungu ni miili yetu. Pata nafasi ndani yake. Haijalishi unaenda kanisani, haijalishi uendi kanisani. Maana kuna watu ambao wanajihalalishia kufanya dhambi kwa sababu wanasema mimi si Mkristo, afadhali yangu mimi nikitenda dhambi maana sijaenda kanisani. Sikiliza nikwambie, kwenda kanisani sio sababu. Mungu anachotaka kila moyo wa mwanadamu umjue yeye. Kila moyo wa mwanadamu umbebe yeye.
Kama unaenda kanisani, nenda kanisani, lakini usizani Mungu anabaki kanisani. Kanisa ni wewe. Ukitoka kanisani, hakikisha unatembea na Mungu. Hakikisha kila unachokifanya unafanya na Mungu. Kama uko kanisani, beba kanisa ndani ya moyo wako. Lile ni jengo tu, kesho tunaweza tukageuza tukalifanya kama store ya kuhifadhia mahindi. Lakini sisi ambao tunamwabudu Mungu tutabaki kuwa Wakristo. Kama hauendi kanisani lakini unajua kweli, hiyo kweli ndio itakayesimama na wewe mbele za Mungu. Siku ile ya hukumu utakapokufa, utakapoondoka mahali hapa, vile ulivyoishi siku hiyo, kile unachokijua ndicho kitakachosimama na wewe. Haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka. Leo kuna watu hawajaokoka lakini wanajua kweli kuliko waliookoka. Ndio maana Mkristo akikosea kidogo utaanza kuona vidole vinanyoka. Huyu, huyu, huyu anajifanyaga mlokole, huyu, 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 angalia huyu. Kwa nini unasema huyu? Unaposema huyu maana
Oyamo, Eroning'o, oyamo,
Wakati. Kuna wakati wa kutafuta na wa kupata na kuna wakati wa kukosa. Tukafanye kazi tuache yaje maneno. Lakini mimi naamini utarudi. Naita kuaga. Kwa hiyo nakuomba mimi sasa, mimi na marafiki wengi sana.
Kwa diwani, mgeni rasmi.
Mimi ningeshinda kura kama sina mama.
Endelea kwenda baba. Lakini pia nimpongeze kwa kazi nzuri anayefanya. Na wewe ukitaka kufanya fanya kazi.
Elelura ore tewueji
Wakwe jamani lolodo kai ijo ito sinai punu aitai nkerra tene. Basi tigira ina.
Dume.
Anasema dume. Bwana,
Loo oldiani lenooltung'anak. Ayunga sinanu amu oltung'ani lai naiunga tenkang.
Mekining'itoi taa toi.
Etejo naa sinye Meshaki.
Oiya baba. No. Akeji ai? Ngereke. Kakeji Ngereke. Ore enkae naata olchokoo metii. Naomba kamati ya chakula tafadhali, naomba.
Omba. Asante Mungu hata kwa wakati ambapo wanaenda kushiriki vya mingine, e Bwana, naomba ukapate kuvibariki na kuvitakasa ili tunapoenda kushiriki kikawe.
Naomba tupate basi hesabu ya zawadi. Mainining'o zawadi na adu ajo keraja.
Naomba sasa kuwaambia tulichokifanya. Kaya tukisoma tupige nini? Na vigelegele, vigelegele. Tumempata kuku moja, tumemkosa kuku. Pesa cash ni 170,000.
Ahadi 300,000, jumla ni 470,000. Kondoo 12, ng'ombe 7. Kati ya 7, watano ni dume na wawili ni jike. Kwa hiyo tuseme tunashukuru. Kijo ashe naleng kwa wale wasiosikia Kiswahili, tunashukuru sana. Naisho kule, mimi nimemaliza ya kwangu.
Asante sana. Basi baada ya hapo, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, naomba sasa watumishi wa Mungu, wachungaji, naomba na mwenye boma pamoja na mgeni rasmi na jopo lake, naomba tuingie ndani. Watu wengine tubaki hapa nje, tupeane utaratibu wa kuchukua chakula kwenye buffet. Kwa hiyo naomba